Simba wanaiota nusu fainali iwe ligi ya mabingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho. Yanga nao pia wanaota mafanikio makubwa, na hata Kamwe pia mara kwa mara anasikika sana kwamba wanautaka ubingwa wa Afrika. Safari ni ndefu sana ama safari ni fupi sana?
No, kama tukiwa kweli safari bado ni ndefu kwa sababu unajua formula ya kutoa ubingwa wa Afrika inafahamika.
Okay.
Unachotakiwa kufanya wewe ni kuziangalia tu timu 5 ama 10 za mwisho ambazo zimetoa ubingwa wa Afrika. Zilikuwa ni timu za aina gani wakati wanatoa kombe, labda zilikuwa na thamani gani, zilikuwa na wachezaji gani, zilikuwa na makocha wa aina gani. Kwa hiyo ukitazama vitu vyote hivyo utagundua kwamba sisi inawezekana wakati wetu bado. Of course tunakaribia kwa sababu kwa sasa hivi tuko kwenye unazungumza, kuna wakati unajua unapokuwa kwa mfano kwenye jamii zetu tunazotoka hizi, kwa mfano mtaani pale, kuna wakati sasa sijui tunajitaje, tunaita social graduation, au kuna wakati unatoka kuwa kucheza na watoto wenzio kidogo unaanza kukaribishwa hata kwenye meza na mablaza zile, afu baadaye unatoka unaenda kukaa angalau na maanko wale mara moja moja, ni maanko wale wale ambao zamani huenda walikuwa nakutuma, lakini sasa hivi unakaa nao. Kwa hivyo tuko kwenye hiyo stage kwamba tuna rub shoulders na hivi vilabu, tunaingia kwenye tuzo. Kwa mfano tuna wachezaji, ukimwangalia Djigui Diarra ameingia kwenye kuwania tuzo ya magolikipa bora.
Yeah.
Cha msingi ni kujaribu ku emulate ama kuiga hawa wenzetu katika safari zao walifanyaje, kwa sababu unajua ukiwaangalia watu kama Al Ahly au Esperance, unazungumzia timu ambayo miaka ya 80 walikuwa moja kati ya timu bora barani Afrika, na unazungumzia timu ambazo zina historia ya muda mrefu na zimefikia hatua kwa sasa hivi wana consolidate tu nafasi yao.
Yeah.
Yaani ukiwaona Ahly kwa mfano, mipango ambayo wanaiweka, wachezaji wanaowasajili, budget wanaoitumia, unapata ule uhalisia kwamba ili utoe ubingwa wa Afrika ni nini ambacho unaweza kufanya. Kwa hiyo hata sisi kwa mfano klabu zetu zinaweza zikajiwekea project ya miaka 10 kwamba bana, ndani ya miaka 10 ijayo tunahitaji kufika kwenye hatua ya nusu finali angalau mara mbili, and then baada ya hapo tuifanye iwe ni kitu cha kawaida kufika kwenye hatua ya nusu finali. Kwa sasa hivi tunaelekea kuifanya kuwa ni kawaida kuingia kwenye hatua ya makundi, ndio hatua tuliyoko hiyo sasa hivi. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kwenda kwenye next level, kwa sababu pia shida kubwa ya ushindani ni kwamba kuna klabu nyingi sana hapa barani Afrika zimewahi kuonyesha dalili ya kushindana na klabu za North Africa na zikaishia katikati. Kwa mfano ukiangalia Enyimba mwanzoni mwa miaka 2000, moja kati ya klabu ambazo zilikuwa zinatishia sana ufalme wa vilabu vya North Africa ilikuwa ni Enyimba kutoka Nigeria.
Yeah.
Lakini baada ya kuna gavana mmoja nadhani alikuwa akiitwa Felix Agu kama sikosei, ambaye ndio alikuwa kama mfadhili wao. Yule bwana baada ya mambo yake ya kisiasa kuwa hayako vizuri akaiacha ile timu. Kwa hivyo wakaondoka kwenye hicho kinyang'anyiro. Kama utakumbuka pia vizuri, iliwahi kuja klabu moja ya Nigeria miaka ya 2010 na kitu kuja juu, lakini ikapotea, ilikuwa inaitwa Heartland. Nayo ilikuwa story yao ilikuwa ni hivyo hivyo. Kuna tajiri amepatikana akaweka mzigo, alafu yule tajiri mipango yake ya kisiasa ilivyokwenda ovyo akaachana na timu. Unaweza ukawazungumzia TP Mazembe. Hii ni timu ambayo ndio kidogo ina historia kama za kulingana na hizi timu za North Africa, lakini huwa katika miaka ya karibuni nao hawana consistency.
Yeah.
Sasa lazima klabu za kusini mwa jangwa la Sahara zijiulize kwamba kwa nini Ahli wao yani hata kama Misri sijui kuna matatizo gani, sijui wakati ule kina Mohamed Morsi Juma, hata kuwe na matatizo gani, Ahli bado wako pale pale.
Yeah.
Unakumbuka kuna issue ilitokea kule kwenye mechi ya ligi ambayo ilisababisha mpaka kwa miaka mingi sana Egypt mashabiki walikuwa waingii uwanjani.
Yeah. Fujo ilitokea.
Yes, kati ya Al Ahli na Al Masry.
Yeah. Ndio.
Bado during that period Al Ahli bado aliendelea kuwa moja kati ya timu bora barani Afrika. Kwa hiyo lazima timu zingine zijaribu kwanza kujifunza kwamba ni kitu gani ambacho hawa wenzetu huwa wanakifanya kinawapa huu ukubwa wa miaka yote.
Sasa kamanda tusaidie wewe, ni kitu gani ambacho anakifanya hawa Ahly?
Kwa mfano ni kutengeneza systems, ni kutengeneza mifumo ambayo ina haiwategemei watu.
Naam. Okay.
Umeelewa? Ukiwaangalia Ahli, whether yule Mohamed Abdelatif Bibo yuko au hayupo, Brand ya Ahli bado ina ukubwa ule ule, yani haiwezi kutetereka.
Yeah.
Kwa hiyo the way ambavyo wame maintain standards, hata baadhi ya timu za huko huko North Africa, kwa mfano angalia Wydad. Msimu huu Wydad hawashiriki michuano ya kimataifa. Msimu uliopita Raja Casablanca wao ndio walikosa hiyo michuano ya kimataifa. Lakini ukiangalia Ahli wako pale pale, ukiangalia Zamalek kwa mfano nao mara nyingi wako pale pale.
Vipi kwenye mpango kwenye soka la vijana huku misingi wapo vizuri?
Wako vizuri, yes, na ndio maana kwa mfano ukiangalia system ya football ya Egypt ina produce wachezaji wa kiwango cha bara la Afrika. Kwa mfano mwangalie huyu bwana mdogo Imam Ashour ambaye Al Ahli walimsajili kutoka Zamalek.
Kutoka klabu ya, is it Midtjylland? Nordsjælland ya Denmark.
Non, Imam Ashour wamemsajili kutoka nani? Wewe unamsemea Wessam Abu Ali.
No, Imam Ashour alitoka Denmark. Alitoka Zamalek akaenda Denmark and then Al Ahly wakamsajili kutoka Denmark.
Yeah, my point is a product of Egyptian football. Yani ni uzao wa soka la vijana la Misri.
Okay.
Angalia goalkeeper ambaye alicheza asilimia kubwa ya games za Ahli msimu uliopita kabla hajarudi, Mohamed El Shanawi.
Mustafa Shobeir. Mustafa Shobeir.
Mustafa Shobeir naye ni product ya soka la vijana la Egypt. Baba yake mzazi aliwahi kuwa kipa namba 1 wa Ahli na aliwahi kucheza national team.
Unajua swali langu kamanda limejikita wapi? Sisi tuna laumu sana Simba na Yanga kwamba umenielewa vizuri?
Nimekuelewa swali lako. Ndio maana nakwambia Ahli ukiwaangalia kwenye timu yao wana vijana ambao ni product ya soka la vijana Egypt, lakini hata kwenye kuingia sokoni pia wanaingia sokoni vizuri.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa mfano kama anavyozungumza Hans hapa, lakini hata kununua wachezaji ambao wanatoka nje ya Egypt na kukaa nao, angalia,
Kipi kinawasaidia zaidi?
ndio hiki ninachosema kwamba wana maintain standards kwa sababu wametengeneza mifumo ambayo haimtegemei mtu. Sisi tuna mifumo ya kutegemea watu, Mo, si GSM, yani tunategemea sana watu instead of kutengeneza mifumo ambayo
Unajua
Hapo kwa kuweka rekodi sawa Jeff, Midtjylland walimnunua Emam Ashour kutoka Zamalek kwa euro milioni 2.7
inawapita watu.
Okay.
and then Al Ahly wakamnunua Emam Ashour kutoka Midtjylland ya Denmark kwa euro milioni 2.68.
Okay.
Yeah.
Okay. Unajua
Si ndio point yangu ni kwamba Imam Ashour ni product ya Egypt football.
Yeah, mi nafikiri Geoffrey ndo lengo lake anamaanisha hicho.
Ndio nilichokuwa namaanisha. Kwa hiyo
lakini
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.